Ndio, karibu karibu kijana, karibu ofisini.
Asante, asante.
Eh,
Ni matumaini kwamba nilikuwa nimepata ile tangazo.
ndio.
Sasa nikaona kwamba kwa sababu nina vigezo vyote ambavyo vinaweza kufanya na naamini kwamba inaweza kawa ni asset nzuri kwenye ofisi yako. Nimeamua kuandika barua na kukuletea uje uangalie namna gani ninaweza kuweza kutumika katika ofisi yako.
Ah, sawa sawa. Sasa bahati mbaya kijana wangu, nafasi kweli zilikuwepo, lakini nafasi sasa hivi tumesimamisha kidogo, kwa sababu ni mwisho wa mwaka, tunafanya mahesabu kidogo.
Ndio baba.
Baadaye nikihitaji mtu mwingine wa kumuongeza nitakupa taarifa. Yaani ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu mimi kwenye ofisi yangu. Bahati mbaya umechelewa kidogo tu.
Sawa baba.
Wabaya hawataki kuona nainuka, wabaya hawataki kuona mafanikio yangu. Nia yao nijikwae nianguke, nia yao nijikwae nisifike mbali, lakini Mungu wa huruma kaniona, kanikumbatia, akanifanya wa thamani katikati ya wasamani. Yesu, kumbe huyu Mungu anao uwezo wa kubadili mtu maishani mwake. Kumbe huyu Mungu anao uwezo wa kukufanya kuwa wa thamani. Kumbe huyu Mungu anao uwezo wa kukufanya uheshimiwe. Usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa, usirudi nyuma. Walioanza mbele yako wana level aliwafanya wa thamani. Walioanza mbele yako ni yeye aliyewainua. Na wewe jipe moyo, nawe utainuka tu. Na wewe jipe moyo, nawe utainuliwa tu. Alivyonifanya wa thamani huyu Yesu, akanishawishi niwe muimbaji wake, niziimbe sifa zake kwa mataifa ili wamjue. Acha nimuimbie, acha nimuimbie, acha nimuimbie Bwana wangu. Nitamwimbia Bwana, Bwana wangu, kwa kuwa nami leo ameniona. Nitamwimbia Bwana, Bwana wangu, kwa kuwa nami leo ameniona. Daima nitaimba sifa zako, hey Yesu we, katikati ya mataifa umenichagua nikuwakilishe. Nitalitangaza neno lako lisipotee potee, e Mungu wangu. Nitaziimba sifa zako milele yote yote, e Mungu wangu. Daima nitaimba sifa zako milele. Nitamwimbia Bwana, Bwana wangu, kwa kuwa nami leo Ona